Fainali ya shirikisho barani Afrika. Ubaya Ubwela season 2, kuna namna ambavyo tunaweza kurudisha mataji Msimbazi. Tarehe 16 tunaanza na taji la kwanza. Mmetaka ndio hivyo, hamkutaka ndio hivyo, tunakwenda kuchukua ubingwa wa ligi ya NBC. Inshallah Mwenyezi Mungu ikimpendeza, nani CRDB Federation Cup na klabu bingwa barani Afrika. Tuko vizuri.
Mbona kamba
Kisugu, watu wameleo kwenye mitandao Kamara ndo story ya mjini.
Wao katika mtazamo wao. Lakini mimi ukiniuliza nasema wachezaji wote wa Simba wamecheza vizuri. Wachezaji wote wa Simba wamesajiliwa quality ambayo tunaamini kwamba wanakuja kusaidia Simba Sports. Lazima tuchukue nafasi hii tumpongeze sana management ya Simba. Tumpongeze sana mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji maarufu Mo. Tumpendekeze sana Mo, tumpongeze sana mwalimu wa Simba Fadlu Davids. Amefanya kazi kubwa ya kupointi wachezaji. Kamati ya usajili imekwenda kutekeleza. Tumeona namna ambavyo kikosi chetu tumeenjoy, wana Simba tumefurahi. Lakini niseme waandishi wa habari kitu kimoja. Nyinyi ni wajumbe muhimu sana kwetu kutuwakilisha katika sehemu nyingine. Nendeni mkaambie wachezaji wa Simba wana deni. Nendeni mkaambie viongozi wa Simba wana deni. Mashabiki wa Simba hawa kila ukicha wanatimiza majukumu yao vizuri. Miaka 4 Simba hatujachukua tournament yote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini leo tunakwenda kuuza tiketi siku mbili kabla ya mechi. Hao ambao wamechukua ubingwa wao futi kafuti kafuti bado wanahangaika barabarani, tiketi wanazo. Hii maana yake nini? Maana yake mashabiki wa Simba wanakwenda kutekeleza majukumu yao. Sisi tunachokiamini mashabiki tulichokifanya leo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, hili ni deni kwa wachezaji wa Simba. Hili ni deni kwa management ya Simba. Tunachohitaji mashabiki wa Simba mwaka huu kuona namna iwe isiwe, waue, wachinje, wakabe. Tunahitaji ubingwa.
Kisugu, kuna watu wanasema kikosi cha Simba kishtui.
Watu waseme. Na usiogope siku zote ati watu wale. Ogopa sana binadamu wakisema watu achana nao.
Lakini kwa naamini kikosi chenu kishtui.
Nasema hivi, ali achana na watu wakisema binadamu shtuka, lakini wakisema watu fanyeje?
Lakini kuna baadhi ya maeneo kikosi kimeonekana hakina muunganiko na mna siku chache kuelekea ngao ya jamii. Hii haiwaathiri?
Bahati nzuri swali unauliza mwandishi wa habari pale, mpira ni taaluma nyingine. Timu imecheza vizuri, lakini dhamira ya mwalimu si kuonyesha namna ambavyo plani yetu mwaka huu ikoje, kuonyesha mashabiki wa Simba aina gani wachezaji ambao tufanyaje tuwasajili. Shemlingo umemwona? Umeona? Fubaki ya kushoto anapanda, Mligo anapanda.
Mligo cameraman.
kwa mateso basi kwa Shabalala.
Kisugu, naona umeshakiandaa kichwa.
Yanga wanataka vichwa.
Umekiandaa kichwa vizuri.
Yes. Mwanadamu mwenye akili timamu huwezi kuomba jambo ambalo unalo kulitekeleza kwa mwenzako kakosa kumpa. Tena bahati nzuri wamesema wenyewe wanahitaji kichwa ambacho cha Kisugu hakina nini? Kipara.
Na mimi nitawapa kichwa na mimi mwenyewe mtefu Dodoma.
Tutawapa kichwa cha akili. Tutawapa kichwa.
Ondoke.
Yes, ni timu nzuri, ni timu ambayo imeonyesha ushindani mkubwa. Niwapongeze sana Gor Mahia kwa kazi kubwa, kazi nzuri ambayo wameonyesha, wametupa kipimo kizuri, lakini leo hatukuwa na kipimo labda kuangalia namna ambavyo ushindani ukoje. Leo dhamira na nia ni sikukuu. Mwalimu kuja kuonyesha aina ya wachezaji ambao Simba tumefanyaje? Tumewasajili. Niwashukuru sana waandishi wa habari. Asante sana na imani mmeenjoy.
Asante sana Masai.